Ili tuweze kujifunza jambo moja ama mbili. Na niwashukuru sana nyote ambao mmejitolea kuja siku ya leo. Ningeomba uwe na kalamu yako na kitabu yako ili tuweze kuingia moja kwa moja katika neno ya siku ya leo, ili tuweze kuona Mungu anatufunza nini, anataka tujifunze nini siku ya leo. Licha ya kuwa sijakuwa na uzoefu kamili katika hapa kanisa hili lenu, na pia siri langu, si mmenikaribisha hapa. Sasa tutaweza kujifunza nanyi siku ya leo, na nimeshukuru sana hata mchungaji kwa kunipa hiyo opportunity ili niweze kuwafundisha neno siku ya leo. Kwa hivyo siku ya leo nitaweza kufunza topic kidogo ambayo nimeipa kichwa utajiri wa milele. Bwana asifiwe. Utonga munene. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeipa kichwa utajiri wa milele. Nitasoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 6:6. Timotheo wa kwanza 6:6. Walakini uteuwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. 7. Kwa kuwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. 8. Ila tukiwa na chakula na nguo, tutaridhika na vitu hivyo. 9. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo za maana zenye kudhuru, ziwatoazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hili neno lilinenewa kijana mdogo Timotheo. Alikuwa akinenewa na mtume Paulo. Alikuwa akimpea mawaidha. Akamwambia, walakini uteuwa pamoja na kuridhika na kuwa na nguo na chakula, hiyo ni utajiri mkubwa. Bwana asifiwe. Nataka tuzungumzie kuhusu utajiri, lakini sitaki kuzungumzia kuhusu utajiri wa hapa duniani. Juu kuwa na gari, kuwa na mashamba, kuwa na watoto, hata kuwa na nguo na nzuri, hiyo ni utajiri wa hapa duniani. Mimi nataka kuzungumza kuhusu utajiri ambao utapelekana nasi tukiwa hapa duniani na tutakapoenda katika kaburini. Bwana asifiwe. Juu tumeona Biblia inatueleza ati uteuwa ndio utajiri wa kwanza ulio mkubwa. Bwana asifiwe. Ati uteuwa, godliness, ndio uteuwa mkubwa wa kwanza. Bwana asifiwe. Unajua watu wengi mara nyingi hufananisha uteuwa na kanuni za dini. Bwana asifiwe. Ati juu kanuni ya dini ya kwenu inasema watu wavae labda nguo mrefu, watu wavae kitambaa, watu na wafanye haya mambo mengine. Wanapoteana na uteuwa ulio wa kweli. Bwana asifiwe. Uteuwa ulio wa kweli ni kuachana na dhambi. Bwana asifiwe. Uteuwa wa ule ulio wa kweli ni kukaa maisha kadri na ya kumfurahisha Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sisi mara nyingi huwa tunapotoshwa, tunapotea, tunakosa kuwa na ule uteuwa wa kweli. Ukiwa mwokovu, labda unasema uko na ule uteuwa wa kweli. Bwana asifiwe. Lakini tunaelezwa na Biblia ati uteuwa, ukiwa na ule uteuwa, hiyo ndio ule utajiri wa kwanza mkubwa. Bwana asifiwe. Alafu kuna utajiri wa pili umezungumziwa pale na Timotheo. Katika umeweza kuzungumziwa pale, ukienda hapo 7 kwa pale hapo tu 6, walakini uteuwa na kuridhika ni faida kubwa. Bwana asifiwe. Ati utajiri wa pili ni kuridhika. Bwana asifiwe. Tuko na shida kubwa juu shida nyingi ambazo tuko nazo siku ya leo ni watu kutoridhika. Bwana asifiwe. Mtu akipata labda shilingi 100 anataka shilingi 200. Bwana asifiwe. Hata mtu ukimfanyia hivi, hata watoto wetu unamfanyia hivi, lakini yeye na yeye anataka hivi. Bwana asifiwe. Lakini Biblia siku ya leo inatufunza ati utajiri mkubwa wa pili ni kuridhika. Bwana asifiwe. Hata shida nyingi ambazo tuko nazo sisi kama wanadamu ni kutoridhika. Bwana asifiwe. Hata unaweza angalia mtu fulani na uone huyo mtu kwa hakika Mungu amembariki, lakini Zenye tumepewa. Bwana asifiwe. Sasa ni vizuri sisi kama Wakristo tuwe watu wa kuridhika. Na tumeona mfano na kuridhika si hivyo tu bure. Hebu tusomee Mama Brian katika Wafilipi 4:11. Tusikie inasema namna gani.
Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo.
Bwana asifiwe. Ati amejifunza, amejifanya nini? Huyu ni Paulo anatoa ushuhuda. Kwa hivyo kuna kitu tunajifunza katika hii verse yenye hapa. Kwa hivyo tunaona kuridhika si kitu unazaliwa nayo. Kuridhika ni kitu unafanya nini? Unajifunza. Juu amesema amejifunza kuwa hana, amejifunza kuwa akiwa nayo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii kuridhika si kitu utaweza ati kuzaliwa nayo. Ni kitu unafaa kufanya nini? Kujifunza. Kwa hivyo sisi tunafaa kujifunza kila mara kuridhika na chenye tuko nayo, kuridhika na chenye Mungu ametubariki nayo. Bwana asifiwe. Hata familia zetu zina mashida mingi. Juu mama anataka hii, anataka hii, mzee na yeye anataka hii. Hakuna na ile kuridhika. Lakini Biblia siku ya leo inatufunza tuweze kufanya nini? Kuridhika. Na turidhike, tusiwe na tamaa mingi. Hebu tusomee katika kitabu cha Ibrania 13 mstari wake wa 5.
Msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa.
Yes. Bwana asifiwe. Biblia inatueleza tusikuwe na tabia ya kufanya nini? Msiwe na tabia ya kupenda fedha. Muwe radhi na vitu mlivyo navyo. Si muwe na radhi na vitu mlivyo navyo. Kwa kuwa yeye mwenyewe amesema sitakupungukia kabisa na sitakuacha kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeambiwa na Biblia, wajua tamaa, tusiwe na tamaa ya hata ya kupenda fedha. Unajua kuna mwingine inaweza kuwa hata ni Jumapili, lakini hata labda hataweza kuja kanisani ili aweze akaenda akatafute nini? Akatafute fedha. Tunaambiwa hiyo tabia, tusiwe na ile tamaa ya kupenda fedha sana. Kuna mtu hakuna kitu hawezi fanya ili aweze kupata fedha. Wengine hata wameuza watoto, wengine wameuza bibi zao, wengine wameuza hata wazee wao, wengine hata wamepeana wazazi ili waweze kupata nini? Kupenda fedha. Lakini Biblia inatuambia tusiwe na ile tabia, tuwe radhi na vitu Mungu ametubarikia. Ati tukiwa radhi na zenye ametupea, hatutapungukiwa kamwe. Bwana asifiwe. Juu hizo vitu, uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu ulivyo navyo ama uchache wa vitu ulivyo navyo. Hebu Mama Brian tusomee katika Luka 12 mstari wa 15. Tusikie Yesu alikuwa anaambia, alikuwa anaeleza namna gani?
Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
Yes. Bwana asifiwe. Biblia inasema ati uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu ulivyo navyo ama uchache wa vitu ambavyo ulivyo navyo. Hivi ni kusema namna gani? Wewe hauishi kwa kile unacho. Bwana asifiwe. Si kuna wengi wametuacha, si kuna wengi wameenda, si tulikuwa na hata na our retired president, si walikuwa na mali. Kwa hivyo tunaona wewe hauko siku ya leo juu ya ile biashara unafanya. Wewe hauko siku ya leo juu ya mambo yenye unajihusisha nayo. Uko siku ya leo, uko uhai siku ya leo juu ya neema ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri hizi mali ni kwa kweli tunazitafuta kwa nguvu, lakini hizi mali ni za Mungu, Mungu ndiye anatupea. Kwa hivyo ni vizuri tuwe radhi na vitu ambavyo Mungu amefanya nini? Ametubarikia. Juu tumeona Biblia inatuambia uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu alivyo navyo. Hata tukiwa na hizi vitu zote, kuna siku itafika wakati na labda hizi vitu labda tutaziacha na tutajua hata zitakuwa zikitumiwa na nani. Hebu Mama Brian tusomee Psalms 49:16. Tusikie inasema nini?
Usiogope mtu atakapopata utajiri, na fahari ya nyumba yake itakapozidi.
Teremka tu.
Maana atakapokufa hatachukua chochote, Utukufu wake hautashuka ukimfuata.
Bwana asifiwe. Ati usifanye nini? Usiogope. Utukufu wa mtu utakapoinuka na nyumba yake. Jua nyakati tutakapokufa hakuna kitu tutatoa hapa duniani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri turidhike. Jua hata tukitafuta hizi mali na nguvu zote, kuna kitu tutabeba hapa duniani. Wengine wamekosana na mandugu juu ya mashamba. Hayo mashamba hatutaenda nazo. Bwana asifiwe. Hizo vitu zote Biblia imetuambia tutaweza kufanya nini? Tutaweza kuziacha hapa duniani. Wacheni ndugu na dada, tusiwe na tamaa. Bwana asifiwe. Wacheni tuwe radhi na vitu ambazo Mungu ametupa. Bwana asifiwe. Tusiwe hata na ile tabia ya kupenda fedha sana. Juu labda, unajua, wacheni niwaambie kitu moja. The more una increase, the more watu wa kukula wanafanya nini? Wanaongezeka. Si hata Biblia, hebu tusomee katika Mhubiri 5:10. The more unaongezeka, the more watu wa kula wanaongezekanga. Hebu tusomee hiyo neno katika Mhubiri 5:10. Yes.
Apendaye fedha hatashiba fedha, wala apendaye wingi hatashiba nyongeza. Hayo pia ni ubatili.
Teremka kidogo.
Mali yakiongezeka, hao walao nao waongezeka.
Bwana asifiwe. Ati mali ikiongezeka nao watu wa kukula wanafanya nini? Wanaongezeka. Bwana asifiwe. Biblia inatufunza siku ya leo, wacheni ndugu na dada turidhike na mambo yenye Mungu ametupea. Bwana asifiwe. Uliza huyo mwingine, wewe unaridhika? Wewe unaridhika? Enemy of contentment. Tuone nini inafanyanga sisi kama wanadamu tusiridhike. Bwana asifiwe. Enemy of contentment. Number one, placing your security on your position. Bwana asifiwe. Ati wewe unaona unaishi juu ya hiyo kazi unafanya. Wewe unaona unaishi juu ya hilo jambo unajihusisha nalo. Unaona unaishi juu ya hilo shamba lako unalolima. Bwana asifiwe. Hiyo ndio inafanya mtu asiridhike. Wewe unaona uko hivyo siku ya leo ulivyo juu ya hiyo mambo unajihusisha nayo. Bwana asifiwe. You are placing your security on your position. Bwana asifiwe. Lakini wacha niwaambie siku ya leo, wewe uko hivyo jinsi ulivyo siku ya leo juu ya Mwenyezi Mungu, na vile utakapokuwa vingine kesho ni kupenda kwake. Bwana asifiwe. Vile uko leo siku ya leo ni kupenda kwa Mwenyezi Mungu, na vile utakavyokuwa kesho ni kupenda kwake. Bwana asifiwe. Sasa watu wengi wanaona wanaishi juu ya mambo wanaojihusisha nayo. Number 2, desiring to get rich. Bwana asifiwe. Watu wanakosa kutosheka juu kila mtu anataka kutajirika. Bwana asifiwe. Na tumeambiwa hao wapendao kutajirika huanguka katika nini? Katika majaribu. Unapata mtu hakuna kitu hawezi fanya, hata vitu za wizi atanunua. Bwana asifiwe. Unakuwa wewe ni mtu mwokovu, lakini vitu zimepigwa huko, zimeibiwa huko, lakini wewe unaletewa kwa duka yako. Lakini juu unataka kutajirika, unaweza kuzinunua. Bwana asifiwe. Desire to get rich. Tunaanguka katika majaribu, tunafanya mambo yenye tufai kufanya. Bwana asifiwe. Na acha niwaambie, hizi vitu hazitoshi. Once a millionaire aliulizwa, "How many is enough?" Alisema a little more. Kwa hivyo it is a billionaire, lakini anaulizwa ni ngapi unahitaji ili utosheke? Anasema kidogo. Kwa hivyo tunaona siku ya leo ukipata 1,000 utataka mbili, ukitaka mbili utataka tano. Bwana asifiwe. Ukinunua gari ndogo utataka ile kubwa, ukinunua hiyo kubwa unataka upitie angani. Bwana asifiwe. Wacheni tuwe watu wa kuridhika. Bwana asifiwe. Watu wanaanguka katika kutoridhika kwa kutaka kutajirika. Bwana asifiwe. Enemy of contentment, another one. Valuing riches than characters. Bwana asifiwe. Una value utajiri kuliko tabia. Bwana asifiwe. Ati wewe hata siku ya leo unajua watu wengi mara nyingi hata wengine wamejipata katika majaribu. Labda unataka kazi, especially watoto wenye tuko nao wanamaliza kazi, wanajipata katika majaribu. Unaambiwa Naeleza, wacha tuvalue tabia kuliko pesa. Bwana asifiwe. Wacha tuogope Mungu. Wacha tuwe na ule uteua wa kweli. Bwana asifiwe. Tutafanyaje ili tuweze kuridhika? Number one, recognize God is the owner of everything. Hizo vitu zote unataka, hiyo promotion unataka, hiyo gari unataka, hiyo shamba unataka, hiyo ng'ombe yako unataka, hiyo shamba yako ya kuku unataka. God is the owner of everything. Bwana asifiwe. Chochote unachokihitaji, Mungu ndiye anafanya nini? Ndiye anapeana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usifanye mambo ili uweze kupata hicho kitu unahitaji. Hizo vitu zote ni za Mungu. Bwana asifiwe. Hebu tusomee Biblia katika Hagai 2:8. Tusikie inasema nini? Ndio mjue kila kitu tunachokihitaji kinatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Yes. Bwana asifiwe. Ati fedha na dhahabu ni mali ya nani? Hata hiyo pesa uko nayo siku ya leo kwa mfuko si yako. Bwana asifiwe. Ati Mungu amesema ni nini? Ni mali yake. Hata hizo ng'ombe na kuku zenye uko nazo si zako. Tusomee Psalm 50:10 inasema nini? Psalm 50:10 tusikie inasema nini?
Maana kila hayawani ni wangu, na makundi juu ya na milima elfu.
Yes. Bwana asifiwe. Kila nini? Kila hayawani.
Hayawani.
Hayawani ni wanyama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hizo vitu zote ni za nini? Ni za Mungu. Bwana asifiwe. Ona hata zile shamba tuko nazo si zetu. Biblia imesema we are just agents. Sisi ni tenant. Bwana asifiwe. Kama unasema wewe unakaa kwako, wewe ni tenant wa Mungu. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Walawi 25:23 imesema hivyo.
Nayo nchi haitauzwa kabisa.
Nayo nchi haitauzwa kabisa.
Nayo nchi haitauzwa kabisa kabisa, kwani nchi ni yangu mimi, maana ninyi ni wageni na wasafiri wangu.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo nchi haifanyi nini? Haiuzwi kabisa. Sisi ni wa nini? Ni wasafiri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi ni tenant wa Mungu. Bwana asifiwe. Utafanya nini ingine ili uweze kuridhika? Realize you are just a steward. Wewe hizo vitu Mungu amekubariki nazo siku ya leo, wewe ni mwangalizi. Bwana asifiwe. Wewe ni mtu tu wa kuchunga, na usipozichunga vizuri, Mungu anaweza fanya nini? Anaweza zichukua, ama ukikosekana anaweza Mungu ako na watu wengi. Bwana asifiwe. Wacheni nimpe mfano mmoja. Mtu aliyefaa kutoa mwili wa Yesu katika msalaba alikuwa baba ya Yesu, Joseph. Lakini kwa kukosekana kwa Joseph, kulipatikana Joseph mwingine aliyejulikana nani? Joseph alinani? Arimathea. Mtu aliyefaa kusaidia Yesu msalaba alikuwa Simon Peter, ambaye alikuwa wa karibu sana kwa Yesu. Lakini kwa kukosekana kwa Simon Peter, kulitokea Simon mwingine aliyejulikana kama Simon Mkurene, aliyesaidia nani? Yesu msalaba. Kwa kukosekana kwa mama ya Yesu Mary, kulitokea mama mwingine Mary Magdalene, mwenye alijua Yesu amefanya nini? Amefufuka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata wewe siku ya leo usipotumia mali yenye Mungu amekupa siku ya leo, atakunyang'anya na aweze kupea mtu mwingine mwenye ataweza kumtumikia kwa njia inayofaa. Sisi ni waangalizi tu. Mali yote yenye Mungu amekupea siku ya leo, hiyo mali si yako. Hiyo mali umepewa ili uweze kuichunga na uweze kuitumia kwa njia inayofaa. Bwana asifiwe. We are just steward. Bwana asifiwe. Ya mwisho itafanya tuweze kuridhika. Release all your position to God. Bwana asifiwe. Hizo vitu Mungu amekupea siku ya leo, zitoe zifanye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kama Mungu amekubariki na kazi, jitume na uweze kutoa hata fungu la 10. Jitume hata uweze kutoa hata ile ya shukrani. Bwana asifiwe. Mungu amekubariki na kazi, amekuambia niletee 10%. Kwa hivyo ni vizuri unatia bidii. You release those positions to God. Bwana asifiwe. Ile mali Mungu ametubariki nayo, wacheni tuilete katika nyumba ya Bwana ili iweze kufanya nini? Ili iweze kufanya kazi ya Mungu. Ati utajiri wa tatu ni mgani? Ukiwa na chakula na nguo, ati wewe ni nini? Hiyo inasema namna gani? Ati kama wewe hakuna kitu kulangi, wewe utajiri. Bwana asifiwe.
Unajua kuna mtu siku ya leo yeye hakuna kitu, amebakishiwa tu maji. Siku moja tuliweza kumtembelea mzee wetu mmoja wa kanisa. Ule mzee alikuwa amefungiwa kila kitu na ni mzee mwenye alikuwa amebarikiwa sana. Tulipofika pale kwa ule mzee, ni mtu alikuwa amejenga boma yake mzuri. Tulifika pale kwake kwa gate, tuka press button. Tulipo press button, gate inajifanya nini? Inajifungua. Tulipofika pale kwake, niliona akiwa na kuku mzuri, bata mzuri, nikaanza kutamani vitu yenye ilikuwa na huyo mzee. Na nilipokuingia kwa ule mzee, kulikuwa na kapeti nzuri. Unajua kuna watu wamebarikiwa. Rangi yenye imepakwa nyumba inaona hii nyumba ni ya iko na amani. Kapeti hiyo mzee ilikuwa yenye ukikanyanga inakurusha juu kidogo. Mimi sijaiona vitu kama hizo. Sasa lakini huyo mzee alinipa challenge, nikasema na wewe Mungu si unibariki na vitu kama hizi. Hizi ni vitu sijaiona. Lakini tulipofika, cha kunishangaza kwa huyo mzee, huyo mzee alikuwa na watu penye amekaa. Alikuwa ashakatwa mguu. Sasa akaanza kututolea madawa. Akatuambia hii ni elfu fulani, hii ni elfu fulani. Lakini huyo mzee aliniuliza swali na akaniuliza, na wewe kijana mmekuja miguu? Nikamwambia tumekuja miguu. Nikajiuliza, kwani watu hawafai kukuja miguu? Nijue. Lakini sikujua kwa nini huyo mzee aliniuliza ile swali. Baadaye akanieleza, akaniambia, ninatamani siku moja nitembee miguu kama wewe. Na sasa hiyo nimeacha, yeye ako na gari zake za kifahari hapo nje. Hata nilikuwa naambia Mungu nibariki hata kama ni kamoja. Niwe nisiwe na mimi natembea miguu. Lakini huyo mzee aliniambia kitu moja. Mungu angekuja siku ya leo, aniulize nataka nini? Ningemwambia chukue mali yangu yote, anirudishie miguu yangu, anirudishie uzima wa mwili. Hata kama tutakuwa tunaenda na bibi yangu tunachapa kibarua hadi saa 2 hadi saa 7. Tunalipa, tunakuja tunakula githeri. Naweza shukuru Mungu sana. Lakini wewe siku ya leo uko hapo. Wewe ukipata githeri unakula. Ukienda kuna wanakulana hata ile hoteli inaitwa Kata Jasho. Na huyo mtu tu ako sawa. Lakini wewe uko hapo unalalamika. Ati wewe si tajiri. Nimekuja kuambia siku ya leo, wewe u tajiri. Kama unakula kitu, hakuna chenye unachagua, wewe u tajiri. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana na watendee mambo mazuri.